Anasemaje?
Mungu anasaidia, tuko salama kama nyie. Mechi mbili, bao 7, goli 6. Hii ina ishara gani kwa wapinzani ambao wanakinzana na Simba kwenye ligi ya Tanzania?
Kila mtu aje na akili yake, aje na akili yake kwa sababu atakachokutana nacho ndo hichi. Na Simba sasa hivi kama unavyojua, Simba ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela ina maana ukimkamata mtu unapiga kweli kweli. Na hapa ndo uwanja wenyewe hichi kidogodogo. Sasa ukimkamata mtu kwa Mkapa atakula za kutosha. Na kama unavyoona makocha wale wa fitness sio wa mchezo, unaona wakimaliza wanaenda kwenye mazoezi mengine. Sasa hivi huoni mtu anakuambia timu sijui imechoka, timu sijui haichezi. Inavyoanza ndo inavyomaliza, mpela mpela mwanzo mwisho. Hata unaona kuna baadhi ya wachezaji akitoka huyu akiingia huyu, moto unazidi kuwa mkali. Kila mchezaji wa Simba ni mzuri. Kwa hiyo ishara tosha kwamba Simba tunataka ubingwa. Kwa hiyo kila tutakayomkuta sasa hivi basi balaa lake litakuwa zito.
Leo wamefunga wale wote ambao watu walikuwa wanatamani kuwaona wakifunga na wengine walikuwa wanawachukulia poa. Jean Charles amefunga, ameasisti, lakini pia Steve Desse Mukwala ameanza msimu na bao lake la kwanza.
Sisi kila atakayekuja sasa hivi atakuwa anafunga. Kila mchezaji atakuwa. Hatukai kuwapa pressure wachezaji kumtaka sijui Mukwala ashinde. Hapana. Mukwala hata kama ashindi, lakini tuone anafanya vitu gani kwenye uwanja. Unaona Mukwala anaweza kukaa na mali vizuri, lakini unamuona process yake ya kulisogelea goli, lakini hana uchoyo. Unaona anapiga pasi ile twende tuondoke, anawasumbua mbele. Hiyo sisi inatosha kufunga. Kila atakayefunga sisi tutafurahi. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea makubwa yanakuja, yanakuja kwenye Simba yetu.
Makubwa Sawa, mmeanza hivi kwenye mchezo wa pili. Mchezo unaofuata ni Tanzania Prison ambaye mara ya mwisho alitonesha kidonda chenu Morogoro. Mnamfuata pale ambapo mlimpiga 3-1 msimu uliopita.
Tunasema tu kila mkanyatamai kunungu kulwayo. Kila atakayekanyaga mavi basi kitanuka kisigino chake. Kwa hiyo tunamfuata, kwa hiyo atakuwa na kazi kubwa ya kutuambia kwa nini alifanya vile. Lakini kwenye ile sisi hatuamini kwamba alitufunga uwezo wake. Unajua alivyotufunga, unajua nini kimetokea. Una wewe cha usichokijua. Mimi najua nyie watu wa mpira mmeona, na baada ya pale ukaona timu yetu imeanza kubadilika. Wale ambao waliotufungisha tumewaweka pembeni kabisa, na timu ikaendelea vile vile akiwa nayo Juma Mgunda, na timu ikafanya vizuri kama ulivyoona. Kwa hiyo ina maana yule alishinda kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa wanatuumiza kwenye klabu yetu.
Nyie ni wazoefu kwenye michuano ya kimataifa. Jana mwakilishi mwingine wa Tanzania amepungua, Azam FC, ambaye pengine watu walikuwa na imani naye sana msimu huu kwenye Champions League. Nini ambacho unaweza
Kwani kapungua? Mimi sijui kapungua.
Katolewa?
Haiwezekani bwana. APR ile tulioambiwa tumechagua kibonde wa kucheza naye Simba Day. Bwana usio bwana pia bwana.
Kampiga Azam mbili bwana pale. Haki ya Mungu.
Yule ambayo tumeambiwa kwamba hii timu ni dhaifu sana ndo ile.
Hiyo hiyo.
Sasa kama ile imemfunga basi, kwa hiyo ile timu ilikuwa nzuri. Ila Simba tu ana timu nzuri, ndio maana ile imeonekana kama mbovu, si ndio? Ndio nilikuwa nasema watu nataka nguvu nyingi kutumia kwenda kucheza kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini shughuli hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku umeona kama angekuwa Simba, wewe unajua wakongwe wako wawili tu ndio atakwenda kwenye klabu bingwa, at least watafika mbali. Umeona? Lakini hao wengine wanatakiwa waanze chini. Wametaka basi wamekipata walichokipata. Sisi tutaendelea sisi sasa. Unajua hamna jambo kubwa alilolifanya Simba. Hamna jambo kubwa alilolifanya Simba la mwanzo alafu mwingine anana. Wengine wote watafata yale mema aliyofanya Simba. Simba kacheza klabu bingwa robo finali mara kwa mara, na wengine wamecheza mara moja, si ndio? Na hii wanakuja sasa wakijitahidi waingie kwenye makundi waone kama watapita kwenye robo finali. Kwa hiyo Simba tutabaki Simba. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka azma kwamba kwenda kuchukua ile shirikisho.
Kwa kweli tumalizie na kauli ya rais wa Yanga kusema Simba hii haimnyimi usingizi. Wewe umeiona sasa kuanzia ngao ya hisani na leo kwenye mchezo wa ligi.
Kweli nimeiona, lakini nakwambia tu zile simu anazopiga watu wanaziona. Ule mchezo anaoutumia basi nadhani utafeli kwa sababu watu wanaona.
Zinaita?
Sana sana sana. Yule Kamara anatafutwa yule. Kwa sababu yule ndo goalkeeper mwenye fitness wa pili Afrika. Ukimwacha yule wa Mamelodi East Africa, ukimwacha wa Mamelodi basi yule ndo anaweza kukaa na mali yeye akapiga jenga hiyo.
Kwa hiyo anataka kusajiliwa.
Kwa hiyo ina maana unamuona simu zinaita amlumbue.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi ulinzi upo wa kutosha, viongozi wamekaa wanawalinda vya kutosha, ndio maana tunajua hizo njia. Kwa hiyo ina maana akae huo usingizi sasa hivi anasema apate usingizi, basi tupo tutaendelea. Ligi si ndio hii ya ubaya ubwela, kila kitu kitaonekana.
Chama amefunga goli, amesaidia Young Africans jana kuelekea kwenye hatua inayofuata michuano ya kimataifa ambaye mlimuita mzee. Kwa kweli una neno gani?
Kacheza na nani? Kacheza na timu fukara kabisa, timu maskini wakfu, kiwanja cha kucheza hana. Timu hana hata nyumbani kwake, wakfu anakaa analelewa, anakuja huku huku, anafanya huku huku. Kuna timu pale tunakwenda mbele huko, aende mbele robo finali, kwenye makundi, akafanye mazuri huko ugenini. Ameshaisha. Sisi sasa hivi tunasajili vijana. Yule wewe uogopi ule umuona alokuja kumlisi namba yake 17. Uoni wana Simba wakimuona wanafurahia. Debora Fernandes Mavambo. Si unamuona anavyochukua mpira kwanza anaongopa. Yaani akichukua mpira tu kama anajinyonga. Kwa hiyo wewe kama unakuja lazima upotee kwanza. Na kila anavyochukua mpira watu wanampenda vile anavodribble na kugeuka nao. Yaani lazima bodi icheze, mguu upinde kidogo, anachukua anananiu. Yale ndo mambo tunayotaka. Hatuyataki yale mtu unakimbia huku kama jiba bwejo. Bwejo, bwejo, hatuyataki yale. Yale yashapitwa na wakati. Sasa hivi anatakiwa fundi, unamuona akichukua mpira wewe huku kama unakunywa soda vile. Ndio tunayotaka. Kwa hiyo watu waliopitwa na wakati basi tena hatunao sisi, hamna haja. Kama anafanya vizuri tutamuona. Mashindano bado huwezi yani usimsifie mtu ambaye anacheza na timu dhaifu. Timu haina hata kwao pa kukaa, nchi yao haina uwanja wa kucheza mechi za kimataifa. Umeelewa? Hapo habari taarifa zimetoka, si unajua eh? Simba iko nafasi ya 6 eh? Wao wanakaaga wanajipaga ya 4, waambie kabisa. Washatoa kafu. Wao wanasemaga oh, sio ya 4, sio sijui ya ngapi. Ndio maana mimi nikiwaona wana takwimu ya kuongopeana na chanaga makaratasi yao.
Yazuka na Mwalimu Yanga.
Sasa si ndio wanatoaga, nyie mnaona anakusomea unaona hapa mimi nimefanya kuprinti. Yanga ndio kapiga pasi sijui trilioni 61, mnakubali na nyie mnafurahi, kumbe anaongopa ongopa. Kwa hiyo waambie taarifa imetoka, Simba nafasi ya 6. Kwa hiyo kuanzia pale ya kwanza mpaka ya 10 sijaona timu zipo za Tanzania, yuko Simba tu peke yake. Kwa hiyo kwanza wana Simba tujipe hongera.
Hey, sana sana sana.
Hatuna mpinzani kule. Kule mara nyingi tulikuwa tunapasema kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ndo mtihani. Sukari wapi? Bilika, kibiriti, mwisho wa siku anaenda kula mahindi. Ndo kule walikuwa wanapataka sana klabu bingwa, lakini hawapawezi huku kwenye nani huku klabu bingwa shirikisho ndo kwenyewe. Kwa hiyo ina maana niwapongeze tu mashabiki wa Simba wote, akiwa ndugu yangu mkubwa Makame Sapo, mvuvi mashuhuri Bumbwini. Basi niwaambie tu wana Simba wote, leo siku ya furaha, tufurahie, lakini tunaisubiria Simba icheze wakati mwingine tuje kuisapoti. Uwanja umefurika, ni wape hongera wana Simba, hawana jambo dogo. Kiingilio ni kikubwa, lakini watu wamejaza uwanja. Hakuna kiingilio sentafu hapa. Imeanzia Mtezejoni.
La mwisho MZARAMO. Mpinzani wenu kwenye michuano ya kombe la shirikisho umeshamjua. Ujumbe gani kwa viongozi wa Simba pamoja na wachezaji kwa ujumla?
Tunacheza na Al Ahli Tripoli, mtoto mdogo huyu Wazalamu tunasemaga msungu msungile mdogo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndio utapata naye tabu. Kwa hiyo nina hakika kabisa huyu tunayocheza naye hata nafasi ya 10 hayupo. Sijui yuko nafasi ya 20. Kwa hiyo atakuja tu tumchungulie aondoke twende kwingine. Na timu kubwa sasa hivi unaiona inasubiria awamu ya pili. Wewe ushamuona Mamelodi kacheza? Ushamuona Al Ahly kacheza? Hawachezi ndo wanasubiria huko. Au wengine ngojela ngojela ndo wanaanza huku sasa hivi. Mkubwa anasubiri mwisho. Kuna timu naona wamesema sijui wamepewa mwaliko kafu, sijui nini, na nyie mnakuwa mnashangilia tu, mnawahoji, mnaonyeshwa za uongo uongo, kafu atoe, alafu unaenda kuna nini pale Mbagala nyumbani kwangu Chamazi ndo ukazindulie, sio kwa Mkapa, ndo yakawe ufunguzi. Ngojela nyingi.
Asante sana.
Haya, asanteni sana.